Nimeshafanya kazi nyingi sana. Nimefanya na wasanii wengi. Mojawapo nimefanya na Joh Makini, Damian Soul, Elisha James, Motra. Kwa ni kazi nyingi ambazo nimezifanya. Kama EP ambayo naiongelea sasa hivi ni EP ya Joh Makini ambayo imetoka mwaka jana. Hip hop ni mziki wa Marekani. Umeona? Kwa hiyo I better appreciate amapiano kuliko ku appreciate mziki ambao umetokea nje.
Of course anajulikana kama DJ au ukimuita producer Kass utakuwa hujakosea. Anapatikana studio za Grand Master, ni moja kati ya wale maproducer ambao wanaproduce mziki wa AR Hip Hop City Arusha. Ile session ambayo tunapiga story na producers wote wanaopatikana A-Town. Mimi naitwa Decobi, nyuma ya kamera yupo mwanangu anajulikana kama Moon himself. Hii ni Kiswahili TV, twenzetu tukaishi naye. Kass, mambo vipi?
I said mambo poa sana brother.
Imetulia.
Imetulia sana I say. Tuko poa vibe.
Leo tumewaibukia studio za Grand Master. Hivi watu wanakutambua kama DJ au producer, Kass amesimama upande upi?
Kass amesimama kama producer, lakini kuna watu ambao wananifahamu kama mimi ni DJ kwa sababu nimeshapiga kazi nyingi sana kama DJ kwenye clubs nyingi. Mojawapo ya clubs ambayo nimepiga ni Zeze. Lakini mimi DJ wangu ni wa tofauti, sio DJ wa kawaida, kwa sababu DJ yangu ni performing ambao naweza nikapiga beat right nikiangalia nanili clients wanahitaji nini sasa hivi, wamepoa, naamsha katika namna yoyote. Kwa hiyo na behave katika hizo pande mbili, as a DJ, as a producer too. Yeah.
Ase, karibu sana. Hii ni session mpya kabisa na umekuwa blessed, umeanza nayo. Ni session ambayo tutakuwa tunapiga story na maproducers wa AR. Karibu sana.
Yeah, asa nashukuru sana ndugu yangu.
Okay Kass, kwanza kabisa tunataka tujue safari yako, ulianzaanzaje mpaka leo tuna producer ambaye anajulikana kama Kass. Safari yako ilikuwa kuwaje?
Mi mziki kiukweli nimeanza 2010, lakini nimetoka katika familia ambayo ni ya mziki. Kuanzia bibi yangu alikuwa ni mpiga ngoma, ngoma hizi za masherehe za wanawake hizi kama kitchen party nini, bibi yangu alikuwa anafanya hizo kazi. Ikaja ikakua kwa baba yangu, ambaye baba yangu pia amefanya miziki mingi ambayo imeniinspire. Amefanya mziki wa rangi ya chungwa. Yeah. Kwa hiyo ile kitu imeniinspire. Kwa hiyo mimi nimeishi katika mazingira ambayo nyumbani naona mziki muda wote. Yeah, kwa hiyo nimekuwa katika mazingira hayo na mpaka sasa hivi na mimi najikaza nitengeneze mazingira ambayo yatakuwa makubwa kuliko ambao wameyafanya. Kwa hiyo nashindana na kizazi ambacho kimepita kwangu.
Au una produce aina gani ya mziki?
Mimi na produce muziki aina nyingi kwa sababu sina specific aina ya muziki, kwa sababu unaweza ukanikuta na produce hip hop, unaweza ukakuta na produce bongo flavor ama piano. Muziki wote ambao unakuja tunajaribu kujifunza na jaribu gani la kufanya uende mbali. So kwa hiyo yani sio producer ambaye yuko dominant kwamba ni producer wa hip hop tu, ni producer wa muziki ya style yote. Kwa sababu mi nimeanza muziki nikiwa naanza kufanya hip hop. Hip hop mimi ndio imenikuza, ndio imeni-influence kuja kwenye muziki. Nimekuja baada ya hip hop nikaanza kujifunza kutengeneza muziki ambayo ni ladha ya Tanzania, kama muziki ambayo alikuwa anafanya kina Alikiba kipindi hicho. Nimekuja kujifunza muziki kama mapiano, na mpaka sasa hivi tunaanza ku upgrade, tunafanya hadi ma dubstep, tunafanya ma electronic music, ma trap, drill. So nina genre nyingi ambazo ziko ndani na sishindi kufanya muziki wa aina yoyote.
Aina gani ya mziki ukiuproduce uwaga inakuwa rahisi kwa upande wako kuliko aina nyingine ya mziki?
Mimi aina muziki ambao ni rahisi kwangu kutengeneza ni maybe Afrobeat, lakini nikiutengeneza pia inabidi niwe creative katika namna fulani. Muziki mwingine ambao naweza nikautengeneza ni Trap ni rahisi sana. Mimi hata ukinipa dakika 5 hapa sasa hivi kutengeneza beat ya trap, beat ya hip hop ndani ya dakika 5 from the scratch, kila kitu ambacho naanza mwanzo. Kwa hiyo hiyo ndio aina ya muziki ambayo ni rahisi sana kwangu kutengeneza, lakini labda muziki ambao unaweza ukanipa changamoto kidogo labda ni taarab. Labda ndio utanipa changamoto kidogo kwa sababu sio muziki ambao nimezoea kuufanya. Yeah.
Mwanzoni kabisa katika studio za Grandmaster kuna mshikaji mmoja alikuwa anajulikana kama John B. Tulikuwa mara nyingi ndiye alikuwa anasikika hapa kwenye beats za hapa, lakini pia kwa sasa tupo na Kass. Uhusiano wa Kass na Grandmaster ukoje?
Uhusiano wa Kass na Grandmaster ni, yani kwa upande wangu mimi naweza nikasema kama ni is a partnership, kwamba tumejumuika pamoja kufanya mziki wa Arusha ukue. Yeah. Kwa hiyo tuna share ideas, tunafanya vitu kwa pamoja, tunatafuta kilichopatikana kwa pamoja. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho kinatukuza kwa sababu tayari ni akili mbili ambazo zinafanya kazi, ambazo zinajielewa na zinajua mziki unaendaje na zinajua mziki unatakiwa ufanyike katika namna gani. Kwa hiyo ndio iko kitu ambacho kinanivuta pia mimi kuwa hapa zaidi. Yeah.
Kwa mtu ambaye huenda amesikia kazi zako zikiwa zinachezwa kwenye radios, TV station, lakini pia pengine hajajua kuwa hizi kazi au ile kazi ilifanyika na huyu producer ambaye ndiye leo namtazama, DJ Kass. Tunaweza tukapata list kidogo ya kazi ambazo ulishawahi kuzifanya?
Nimeshafanya kazi nyingi sana. Nimefanya na wasanii wengi. Mojawapo nimefanya na Joe Makin, Damian Soul, Elisha James, Motra. Kwa ni kazi nyingi ambazo nimezifanya. Kama EP ambayo naiongelea sasa hivi ni EP ya Joh Makini ambayo imetoka mwaka jana. Na kuna kazi ambayo nimeifanya na msanii mmoja ambaye walikuwa kwenye kundi moja na Young Lunya, OMG, Salmin Swag. Nimefanya naye kazi na Naiboy ambayo kwenye albamu yake ambayo ilitoka mwaka jana pia. Kwa hiyo ni kazi nyingi ambazo tumezifanya, na pia nategemea kuna kazi nyingi sana zinatoka sasa hivi, maana kuna kazi ambazo ziko ndani kweli za tena za Fid Q, Joh Makini, AY ambazo ziko ndani. Kwa hiyo kuna mategemeo makubwa sana mwaka huu kwamba hizi kazi zikiweza kutoka zinaweza zikanifikisha mbali sana. Yeah.
Tukiongelea mziki wa Arusha, tunaweza tukasema katika michakato ya kuukuza mziki wa Arusha, Kass pale tunampa asilimia ngapi? Amefanya kazi asilimia ngapi? Ana mchango kiasi gani?
Nina mchango katika baadhi ya section, kama section ya kukuza wasanii ambao niko nao karibu. Yeah. Maana nina wasanii wengi ambao wanakuja day and day, na wasanii kama kina Kivo, na wasanii kama Chorus, na wasanii kama kina YOG ambao wanakuja hapa, ambao tunasaidiana kuimprove muziki wa Arusha pia. Na kingine ambacho naweza nikasema, lakini siwezi kuongelea katika asilimia, lakini kuna mchango ambao mimi nahisi pia nimechangia hata kama nisipokuwepo, lakini kuna watu ambao wamefaidika na hiyo kitu ambacho nimekifanya. Kuna material ambao watu nimewapa. Kuna ideas ambazo watu nimewapa, kuna kazi ambazo nimezitengeneza ambazo hazijatoka au ambazo zingine zishatoka, lakini wasanii wamejipata katika namna yao ambayo wanajua jinsi gani ya kukua na jinsi gani ya kumaintain their mentality na kuwa katika fikra fulani ya kufanya kitu kizuri. Huo ndo mchango wangu, lakini siwezi kucompare katika asilimia kwa sababu sijui pia wengine wanafanya nini. Hata kama tunazunguka studio nyingi, lakini sijui wengine wanafanya nini. Lakini kwa mchango wangu ni kwa vijana ambao tunaishi nao hapa hivi, tunapeana mawazo, tunakuwa pamoja na tunaenda kuwa watu fulani hivi katika muda fulani, kwa sababu ni swala la muda tu.
Tukiongelea Arusha, Mziki unaotuwakilisha ni hip hop. Wengine wanasema we are hip hop city, makao makuu ya HIPHOP. Niambie, mziki wa hapa unauongeleaje pia we mmoja kama producer?
Mziki sasa hivi umeimprove kwa Arusha kwa sababu tukianzia kwenye video directors wanafanya vitu ambavyo ni vikubwa zaidi. As long as kwamba tu Arusha pia tumejaliwa kitu kimoja, tuna location nzuri sana ambazo watu hawajawahi kuzitumia. Kingine pia production katika music imeongezeka pia, maproducer wengi wanafanya vizuri. Maproducer wengi wanafanya vizuri na pia kuna competition fulani ambayo ipo lakini imekaa juu juu. Imekaa juu juu. Pia nachoshukuru pia mapresenter wetu wana support. Lakini kitu ambacho kinaniumaga sana sana, kuna baadhi ya muziki ambayo ndio unaweza ukaingia kwenye WhatsApp group ukaiona ambayo ni mibovu sana. Lakini kuna ambayo ni mizuri, yani ambayo unaweza ukaisikiliza. Mwanangu muziki, mimi ni producer, sijatengeneza mimi, nikaudownload nikaweka kwenye simu yangu nikaanza kusikiliza. Kwa kuna vitu kama hivyo. Kwa kuna watu wana improve kweli katika speed ya juu sana. Iko ndio ninachoweza kukiongelea kuhusiana na music ya Arusha.
Kitu gani labda unakiona inabidi wasanii wakizingatia sana pamoja na producers wengine ili mziki wetu one time au siku moja uweze kufika katika level kubwa zaidi ya hapo ulipo?
Yani maana nikiongelea katika hiyo engo, kitu kimoja ambacho kinakwaza mziki wa Arusha, kitu cha kwanza ni kwamba hakuna unity. Hakuna unity from the DJs, from the presenters, from the artists. Hakuna unity, hakuna umoja ambao unafanya upeleke mziki wetu mbali. Miko kitu nilijifunza nilipoenda Dar, nikakutana na DJ mmoja wa Nigeria, amekuja Dar, akaniambia kwamba mimi nimekuja hapa kwa sababu pia kupromote mziki ambao umetokea Nigeria. Na ule mziki umehit hapa. Yaani DJ ni agent anakuja hapa hivi, anapiga ule mziki kwenye club karibia mara 4 au mara 6. That's the strategy ambayo anatumia wa Nigeria. Anaweza akatumwa DJ mmoja akaja akapiga hapa huo mziki, akaenda Botswana akapiga huo mziki. Lakini sasa kwenye Arusha kama Arusha, hiyo unity haipo. Ambapo tukiweza kuitumia hiyo unity, inaweza kuwa kuna DJ mmoja anaenda Kisongo, DJ mwingine yuko club fulani labda Bills, yuko SS, yuko The Hub, anapiga huo mziki. Huo mziki una effect. Maana miziki sio kama ni mibaya ambayo tunatengeneza Arusha. Miziki ni mizuri, ni miziki ambayo iko katika ladha ambayo watu wana demand pia. Sasa kitu kama hicho labda ndo kinakwaza, yani kiupande wa unity maybe jinsi gani presenter na ana present kitu. Kama leo mimi nipenda introduction yako, uinifahamu mimi ni Kass. Unaweza ukaenda kwenye radio mtu akuuliza niti, tayari tunajuana. Yeah. Kwa hiyo iko ndio kitu ambacho kinakosekana sana hapa Arusha.
Tumekuwa tunakutana pia na story kutoka kwa maproducers, kutoka kwa wasanii, baadhi wakilalamika kuwa media ambazo ziko nje ya Arusha pia zimekuwa zinabania sana airtime kwa ngoma ambazo zinatokea kaskazini, Arusha na vitu kama hivi. Swala kama hili unaliongeleaje?
Hii ni pande ya promotion ya msanii pia kama msanii, maana huwezi kulaumu kila mtu. Yeah, huwezi kulaumu kila mtu. Wewe wale waliofanikiwa wamefanikiwa kwa juhudi zao. Wewe kama umefeli utakuwa ujue kwamba umedondoka wapi. Ukiona kwamba track yako haigongwi kwenye media fulani, wewe utakuwa ujiangalie mimi nimekosea wapi. Sio kumlaumu kwamba presenter sijui amezingua sijui nini, lakini utakuwa ujue kwamba nimekosea wapi, is my discipline, is the way I promote my tracks. Kwa nitakuwa angalie vyote hivyo kwamba mimi mziki wangu nataka ufike wapi, kwa mimi nafanya na nili labda mahesabu gani ya mziki wangu kufika hapa. Kwa hivyo vitu wasanii wengi kweli wanalalamika hiko kitu, lakini mimi ninachoshauri ni kwamba wajiangalie wao wanafanya nini ili mziki wao ufike mahali fulani. Yeah.
Vijana wa Arusha kuendelea kuishi katika misingi ya hip hop, kufanya zile bumba ngumu nyeusi, kwa upande wako kama producers una ushauri gani?
Mimi ushauri wangu ni kwamba Walete mada ambazo hazijasikika. Yani kama mi ni mshabiki wa hip hop pia, lakini napenda kusikia mada ambayo haijaimbwa. Kama tukisikiliza Kubwa Kubwa Chaba, ni mada ambazo zipo kule ndani ambazo ni content ambazo watu wengi hawajaimba. Kona yani nahitaji wawe creative, wawe wabunifu zaidi, wafanye vitu ambavyo havijafanywa na watu wengi. Havijafanywa na watu wengi. Hata kama watachukua material ambayo amefanya miaka 90 na labda na wasanii kama kina Juma Nature nani, lakini waje na ubunifu wao mpya ambao utapeleka mziki wetu mbali zaidi. Tunaweza tukatengeneza aina nyingine ya mziki wa hip hop kupitia hizo creativity ambazo wanazitoa na ubunifu wao. Yeah.
One Incredible tunamtambua kama msanii, lakini pia upande mwingine ni producer na ni moja ya mtu ambaye pia umefanya naye kazi. Tulisha kufanya naye exclusive one time, akatuambia kuwa yeye kuchanganya amapiano na hip hop ni sawasawa na kuproduce chuma pamoja na plastiki. Yeye kuproduce amapiano ni sawa na kuproduce plastiki. Yeye akasema mimi siwezi kuproduce plastiki. Lakini kwa upande wako umeniambia kuwa pia amapiano ni mziki ambao pia unauproduce na unaishi nao. Kuna tetesi zilisema kuwa mziki wa mapiano huenda pia ukawa unachochea mapenzi ya jinsia moja na mmomonyoko wa maadili kwa ujumla. We kama DJ Kass, producer Kass kutoka Grandmaster, unaliongeleaje hili?
Mi siogelee amapiano katika hiyo engo, na amapiano na appreciate kwa sababu ni mziki wa Kiafrika. Unajua kuna watu ambao wanafanya hip hop, lakini hip hop haijatokea Afrika. Hip hop ni mziki wa Marekani. Umeona? Kwa hiyo I better appreciate amapiano kuliko ku appreciate mziki ambao umetokea nje. Kwa sababu hii miziki yote si Tanzania hatujazalisha. Mziki wetu si ni Bongo Flava kama Bongo Flava. Umeona? Kwa hiyo as amapiano, na pia siongelee katika hiyo mambo ambayo yanaleta kwamba unachangia sijui jinsia moja au nini, kwa sababu kuna track za mapiano ambazo zinaongelea fact. Kwa track moja mapiano ambayo imetrend sana Instagram ambayo inaongelea kuacha pombe, ambayo imetrend sana, na kuna mchezo mmoja ambao anaucheza nimeona Chris Brown ameutumia, Kendrick Lamar ameutumia kwenye show yake. Ile track inasema kwamba tuache pombe. Kwa hiyo kwenye perspective kwamba inachangia kwenye mambo ya jinsia moja, mimi sidhani. Lakini pia ni mziki ambao na appreciate kwa sababu ni mziki ambao umetokea Afrika na pia umeshawishi watu wengi sana kufurahi. Yeah, that my point here. Yeah. Sina lingine hapo.
Okay, kwa sasa tumeshagawa mwaka, tuna miezi michache kama miezi 6 hivi kuweza kuachana na mwaka 2024. Vipi upande wa DJ Kass pamoja na Grandmaster, tutarajie nini zaidi ya tulivyoviona? Tunajua kwa sasa ukurasa mpya na albamu ambayo pia kutoka kwa Chaba baba mkubwa 009 itatokea katika studio za Grandmaster. Mbali na hilo, kuna kipi kingine kikubwa kinakuja?
Kuna vingi ambavyo vinakuja, lakini yani kwa watu ambao wananifuatilia inabidi iwe surprise ili wawe na uchu wa kujua nini kinakuja. Lakini ni vitu vingi sana vinakuja, na tumefanya kazi na wasanii wengi, wasanii ambao wametokea Arusha, wasanii ambao wametokea Dar, na kuna wasanii ambao wametokea Mwanza, ambao ni watu ambao wanafanya vizuri pia kwenye game ya Tanzania na Bongo Flava kiujumla. Lakini kwa hiyo wategemee vitu fulani vikubwa sana ambavyo vinakuja. Yeah, ndio hicho tunachoweza kusema. Siwezi kutoa details nyingi sana, lakini wategemee kwamba ni burudani inakuja ambayo ni ya kipekee, ambayo hajawahi kuisikia, ni mpya, haijakopiwa, ni ya nyumbani. Yeah.
Kwa msanii ambaye yupo nje ya Arusha au pengine pia yupo Arusha lakini angetamani one time afike Grandmaster aweze pia kuanza safari yake ya mziki, anahitaji mkwanja kiasi gani ili aweze pia kurekodi wimbo wake?
I say in that fact mwanangu, siwezi kuongelea mambo ya gharama, mambo ya bei, ama mambo yanaongelewaga privacy. Lakini msanii ambaye anatamani kufanya kazi na Kass, kuja Grandmaster hapa hivi kufanya kazi, Anaweza akanitafuta, kuna namba zangu ambazo kwenye page yangu ya Instagram, akitafuta DJ Kass Official ataipata, akiingia Grandmaster Records Arusha ataipata, na anaweza akajua details zote, lakini in privacy, kwa sababu mziki huwezi kuupa value, huwezi kuupa value directly. Sio kama bidhaa kama nyanya tu kwamba unasema hapa ni 200, 300, lakini mziki una mambo mengi. Mziki unaweza kutengenezwa, kuna mziki wa milioni, kuna mziki wa 300,000, kuna mziki wa laki. Anaweza akaja na beat yake tukashusha value. Kwa hiyo mazingira ya mziki yanatengenezwa katika namna hiyo. Hauwezi kuvalue. Kuna track ambayo mimi naweza nikatengeneza na thamani hata milioni 100, lakini msanii simdai hela, kwa sababu nimeshaona kuna thamani ambayo tunaweza tukagawana. Kwa hiyo kuna mazingira mengi sana kutengeneza music production.
Okay, una ujumbe gani kwa wale wasanii ambao tunaishi nao huku mikoani, kaskazini pamoja na mikoa mingine, lakini wao wanaamini kuwa wakienda Dar es Salaam pale ndio njia yao ya kutoka? Wakiwa mikoani huku hawawezi kutoboa, lazima waende Dar es Salaam.
Mi ninachokiona ni kwamba ni mindset, alafu pia ni kuna kitu kinaitwa social conformity. Kuna mtu ambaye amesikia logo ya producer fulani katika miziki mingi ambayo imeenda. Yeah, lakini kiukweli ni kwamba anaweza kafika kwa huyo producer pia asiwezi kupata kazi nzuri kwa sababu hakuna chemistry. Msanii, yani kama mimi natoa saa kama ushauri tena baada ya kujibu hilo swali, msanii anatakiwa atengeneze chemistry na producer wake. Maana hata tukisema sasa hivi Wizkid anatoka hapa Afrika anaenda Marekani kurecord, akirecord na Dr. Dre hatapata kile kitu kama akitoka na producer wake kutokea Nigeria akaenda kufanya naye kazi hapo. Yeah. Burna Boy track nyingi ambazo ametengeneza maproducer ambao tayari wameshatengeneza naye chemistry. Kwa ni ile chemistry ambayo unapata wewe na msanii, na pia itengenezwe kirahisi baada ya kufanya kazi katika muda mrefu. Kwa msanii ukishafanya naye kazi katika muda mrefu, mnapata chemistry, unajua madhaifu yake yako wapi, unajua ubora wake uko wapi, unajua nikimpa hiki ndo naweza kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo ndio iko kitu. Na ndio iko wa Nigeria pia wanafanya. Huwezi kuona Davido sijui amerekodi na sijui producer tu wa Marekani. Kuna producer wa Nigeria ambao amehusika pia kwenye hiyo kazi. Yeah. Kwa hiyo ni chemistry, lakini watu ambao wanafanya hivyo ni watu ambao wanafanya kwa sababu ya labda kuchukua tag kwa sababu ya branding kwamba nimerekodi na producer huyu. Ile tag. Maana asipopoa ile tag mwanangu aendi kufanya ile kazi. Yaani producer huyo producer ambaye anamfuata huko asipomwekea ile tag pia anaona kama ameonewa. Lakini mimi naona ni kutengeneza chemistry. Kila msanii anatakiwa awe na producer yake na atengeneze chemistry na mazingira fulani ya kufanya kazi kiubora zaidi. Hicho ndio ninachoweza kusema.
Okay, tukiwa tunamaliza maliza mwanangu DJ Kass, producer Kass, ukiwa unawakilisha studio za Grandmaster, nataka uniambie, unitajie top 5 ya maproducers watano ambao unawakubali Tanzania. Lakini pia ukimaliza upande wa maproducers unitajie pia wasanii wako watano ambao unawakubali.
Ni swali gumu. Maana
Hamna maproducer unaowakubali Tanzania nzima?
wapo ambao wameniinspire sana. Wapo, kuna Majani, P-Funk Majani, kuna Master J, kuna mimi mwenyewe nimejiinspire pia. Yeah. Kuna kina Yogo, kuna Aba, labda hiyo list imetimia 5 sasa.
Upande wa wasanii, labda wasanii wako watano ambao pia unawakubali na one time huenda siku moja ikatokea kufanya nao kazi, itakuwa umetimiza pia kati ya ndoto zako.
Kuna wasanii wengi kweli. Wasanii ambao wameniinspire, kuna wengine ambao ni wa mtaani. Tuseme uongo. Kuna Kevin Batinga, kuna kina Chaba
Kevin ni msanii wa wapi?
Wachuga. Ameniinspire kwa sababu kuna kitu yani tunakuja kufanya recording namwambia fanya hiki, anafanya. Alafu kuna wasanii wakubwa ambao wako Tanzania pia naweza nikawa highlight. Kina Diamond Platnumz ni wasanii wakubwa ambao pia everybody wish to kufanya nao kazi. Yeah, for sure. Kuna kina Harmonize, kuna kina Rayvanny.
Yaani list ni kubwa, maana ukinipa option ya watu watano tu itakuwa ni ngumu.
Machali wa Chuga wanasema itakuwa ni fedhea. Hatari sana. Tumalizie na swali moja la mwisho mwanangu, ila hili swali ni romance ambao pia nilikutana nayo kitaa, nikasema one time nitakuwa nikiwa na exclusive na Kass tapiga story kuhusiana na hiyo issue pia, na kama kuna upande pia wa mashabiki walielewa vibaya waweze kuclear. Kuna producer mmoja yuko Arusha anaitwa Lick Touchers, anapatikana studio fulani hivi, nadhani mnafahamiana, lakini nilisikia bana Kass na Lick Touchers, yani wale wawili ni kama yani hawapatani yani. Ili swali lina ukweli au imekaaje?
Hapana, mimi sijawahi kuwaga na ugomvi na Lick Touch. Hata wiki iliyopita tu nimekuja kukutana naye hapa, tumetengeneza track ya msiba wa jamaa ambaye alikuwa kwenye kikundi cha KMC. Ile beat tumetengenezea hapa ndani. Yeah. Kwa hiyo mimi sina ubaya naye wowote.
Kipindi cha nyuma labda kabla mjafanya hiyo kazi,
Hapana, maana mimi kipindi ambacho mimi nimeanza production kabla ya Lick Touches. Nimeanza production 2010. Lick Touches labda amekuja kuingia kwenye production eventually kama kufanya kazi kama producer maybe is around maybe 2018. Umeona? Kwa hiyo mimi sina ubaya naye na ni mwanangu kinoma, na tuna hata sasa hivi nikimtumia message mwanangu anajibu directly. Nikwambia njoo studio hapa hivi anakuja.
hizo stories zilitokea wapi?
Maneno ni mengi, maneno ni mengi kwa sababu as long as kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea, kuna watu ambao wanaweza kuleta maneno mengi tu. Maana maneno mengi yameendelea mpaka sasa hivi tunafika hapa hivi, maana mimi kuwa Grandmaster kuanzia 2020, lakini kuna maneno mengi pia yanaendelea tu mtaani. Yanaendelea kwa sababu zipi? Ni kwa sababu kwamba kuna watu wanaona kwamba kuna vitu vinaendelea kufanyika. Kama ufanyi kitu umelala nyumbani huwezi kuongelewa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaendelea, lakini mimi Lick Touch ni mwanangu na ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu sana yani. Hakuna kitu chochote, hakuna barrier yoyote ambayo tuko nayo ambayo hawezi kunipigia simu, hawezi kuniambia kasi na shida hii nikashindwa kumsaidia. Hata akisema, hata mimi nikimwambia Lick Touch mimi na shida hii, unaweza kunisaidia? Akasema yes. Na ni dakika 0. We respect each other.
Neno la mwisho kabisa kwa mashabiki wa Grandmaster, lakini pia kwa watu wote ambao wanakufuatilia wewe kama DJ Kass.
Neno la mwisho ni kwamba waendelee kufuatilia mziki wetu, yani tumeshajipanga, tumejipata yani wanasema. Kuna vitu vingi sana vinakuja, waendelee kufuatilia page zetu at Grandmaster Records, at DJ Kass Official. Kuna vitu vingi sana mwaka huu vinakuja na ni vitu vikubwa sana. Sasa hivi tumefanikisha kuleta wasanii ambao wanatokea Dar kuja kufanyia production ya Arusha. That's the big goal ambayo tumefanikiwa sasa hivi. Na wakija Arusha pia sio kwamba tunafanya tu, hawaboeki, wanapata mziki ambao ni wa tofauti zaidi kuliko ambao wameuzoea ukifanya huko. Kwa hiyo kitu ambacho nawasihi waendelee kufuatilia page zetu na watapata kazi kali zaidi.
Mashavu ya kutosha kwa wanangu wote ambao tulikuwa wote mwanzo mpaka mwisho. Bila shaka umeenjoy exclusive kali na DJ Kass kutoka studio za Grandmaster. Jina langu mimi naitwa Deco B, lakini nyuma ya kamera alikuwepo mwanangu anajulikana kama Moon himself. Kama bado hujasubscribe pia Kiswahili TV, hii ndio time yako pia kujenga uaminifu ili uendelee kuishi katika familia kubwa. Kiswahili TV, sisi ndo kusema.
Sisi ndio kusema.